Kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, hali ya kupatwa kwa mwezi ni tukio linalotokea wakati dunia inapita kati ya jua na mwezi na kusababisha kivuli cha dunia kuwa katika uso wa mwezi. Aidha, hali hii hutokea wakati dunia, mwezi na jua vinapokaa kwenye mstari mnyofu. Tukio la kupatwa kwa mwezi limegawanyika katika aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni kupatwa kwa mwezi kikamilifu, hali ambayo dunia inakuwa imefunika mwanga wote wa jua na kupelekea kivuli kizito giza katika uso wa mwezi. Aina ya pili ni kupatwa kwa mwezi sehemu, ambapo dunia husababisha kivuli hafifu katika uso wa mwezi. Tukio la kupatwa kwa mwezi kwa tarehe 7 Septemba 2025 ni la kupatwa kwa mwezi sehemu na kikamilifu. Tukio hili linatarajiwa kuonekana katika maeneo ya bara la Ulaya, Asia, Australia na Afrika. Kwa hapa nchini Tanzania, hali ya kupatwa kwa mwezi imeanza mnamo saa 2:29 usiku na kufuatiwa na kupatwa kwa mwezi kikamilifu saa 2:30 hadi saa 3:52 usiku. Aidha, tukio hili linatarajiwa kuhitimishwa kwa kupatwa na mwezi sehemu kuanzia saa 3:53 hadi saa 5:55 usiku. Kwa ujumla, hali hii inatarajiwa kudumu kwa muda wa takriban masaa 6. Kwa kawaida, mzunguko wa mwezi una uhusiano mkubwa na kupwa na kujaa kwa maji baharini. Kwa mjini Shinyanga hali ndivyo kama unavyoona, ambapo kuanzia saa 2:15 za usiku mwezi huo ulianza kupotea kidogo kidogo hadi kufikia mnamo saa 4 kasorobo mwezi huo sasa ukote ukawa umeingia gizani.
Jani la mua, oh, jani la mua, watu wote wanagawa, ila mwenzetu umezidi. Jani lo.